Wanajeshi waliojeruhiwa katika mapambano nchini Ukraine wakiwasili hospitali jana Jumapili kufuatia shambulizi la anga kwenye kambi ya kijeshi katika mji wa Yavoriv. Katika miezi kabla ya Russia kumvamia jirani yake, Yavoriv ilikuwa mwenyeji wa mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Ukraine na wanajeshi wa NATO. Maombi ya Ukraine kwa magharibi kuweka marufuku ya kutorusha ndege na kupatiwa ndege za kivita yamekataliwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alielezea kuwa majeshi yake mpaka hivi sasa yamewaua wanajeshi 13,000 wa Russia, wameharibu maelfu ya magari ya kijeshi ya Russia na dazeni ya ndege za kivita na helikopta. VOA haikuweza kuthibitisha idadi hiyo kutoka vyanzo huru. Maafisa wa Ukraine wanasema wana wasiwasi hivi sasa ni kwamba Russia inaweza kutumia silaha za kemikali na biolojia.
They bombed children's hospital.
Walipiga mabomu kwenye hospitali za watoto, wanaweza kufanya chochote. Dunia nzima hivi sasa lazima ijihusishe katika kusuluhisha tatizo hili.
How to solve this problem.
Wakati idadi ya vifo ikiongezeka na mamilioni ya raia wa Ukraine wakiwa wakimbizi, mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan alizungumzia wasiwasi wa mashambulizi ya kemikali na biolojia ya Russia.
It is a very legitimate concern.
Ni wasiwasi wa kweli kabisa, hofu kwamba Russia huenda ikatumia silaha za kemikali nchini Ukraine. Hivi sasa wanaishtumu Marekani na wa Ukraine kwa uwezekano wa kutumia silaha za kemikali au biolojia. Ni kujidai tu kusema, ni kusema tu kwamba wao wenyewe huenda pengine wanajitayarisha kufanya hivyo, na halafu wanajaribu kutoa lawama kwa wengine. Hiyo ndiyo tabia inayoeleweka ya Warusia.
Page out of the Russian playbook.
Wakazi waliobaki huko Kiev wameamshwa na sauti za ndege na milio ya bunduki wakati majeshi ya Russia yakionekana yakiendelea kuuzingira mji mkuu wa Ukraine. Mapigano nchini Ukraine yanapata uungaji mkono kwa jeshi, wengi wao raia ambao wamejiunga wiki chache zilizopita. Hatma ya Ukraine imepata uungaji mkono wa kigeni sio tu kutokana na michango, lakini kutoka kwa watu wanaosafiri kuelekea kwenye eneo la vita ili kusaidia.
And when I saw it,
Nilipoona kwa kweli, nilitaka tiketi ya ndege kutoka California na kuja hapa haraka iwezekanavyo. Kama haya si mapigano ya demokrasia na uhuru dhidi ya uhuru wa kujitawala wa kizazi chetu, sijui ni kitu gani basi.
I don't know what is.
Mkuu wa polisi katika mkoa wa Kiev alisema maafisa wake walikusanya ushahidi wa wanajeshi wa Russia wakiwaua raia. Lengo, anasema, ni kuwasilisha ushahidi kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu huko The Hague. Russia imekanusha kuwalenga raia. Khadija Riami, VOA, Washington.